Baba na Mungu mtakatifu, kama watu wakikutembelea nyumbani kwako utawafanyia nini? Akina mama wajawazito wamekutembelea asubuhi ya leo. Vijana wazuri wa kiume na wa kike wamekuja nyumbani kwako asubuhi ya leo. Wazee wa umri wa kati na ule wa zama za jioni nao hawajaachwa nyumbani, wamekutembelea nyumbani kwako asubuhi ya leo. Makuhani, majirani, marafiki na watu mbalimbali wote wameingia nyua za Yerusalemu, nyumbani kwa Mungu wao. Kama wewe mwenyewe ulivyosema kwamba nyumba ya baba yako itakuwa nyumba ya sala kwa watu wa mataifa yote. Ndivyo ambavyo tumetekeleza asubuhi ya leo. Sasa Mungu, mioyo yetu unaisoma kama vitabu vilivyo wazi. Unajua huyu anahitaji mchumba, huyu anahitaji mahari, huyu anataka kumfungue tumbo akazae, huyu anataka uifufue biashara iliyokufa, huyu ameugua mpaka madaktari wamemkatisha tamaa, anahitaji apone, huyu anahitaji marejeano na maisha mazuri ya mahusiano ndani ya familia yako. Yesu, kuwa bingwa wa kutenda haya yote tusiyoyaweza sisi. Ibada ya leo asitokee hata mmoja atakayejuta, bali mwishoni tushangilie, tumekuona we Mungu wa Israeli. Tuwe Mungu, uwe Mungu wetu na sisi tuwe watu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Tunaenda kukaa kule kwenye nani nyuma ya Bwana ni mwema wakati wote. Basi nichukua nafasi hii nimlete kwenu mtumishi wa Mungu ambaye sasa atatuleta kwenye fungu kuu, na baada ya hapo basi tutakuja kusimama na wimbo namba 130 kwa ajili ya kufungua ibada yetu. Mtumishi, karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi tusikilize maandiko matakatifu. Fungu linatoka katika kitabu cha Hosea 1 fungu lile la pili, nalo linasema: hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi kwa uzinzi, kwa maana nchi hii imefanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Ninarudia, hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana akamwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii imefanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Mungu alibariki somo lake kwa jina la Yesu, amina.
Ninapenda niwanyanyue wote kwa furaha kubwa, tusimame tushiriki kuimba wimbo namba 130. Utakuwa ni wimbo wetu wa kufungua ibada hii. Yesu
Hivi tulivyo inapendeza sana kama tukinamisha nyuso zetu tuweze kufika mbele za Bwana. Tuombe. Uhimidiwe, uhimidiwe, uhimidiwe Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa asili mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tumekuja mbele zako Baba, tumekuja kulihimidi jina lako, jinsia zote mbili, ya kike na ya kiume. Baba, tunalisifu jina lako, dunia nzima ikasikike kwamba jina lako litukuzwe. Tusamehe dhambi zetu. Tumekuja na marafiki zetu, wabariki sana Baba. Na pia Mungu wetu, mtumishi wako atakayesimama tunamweka mikononi mwako. Mbariki, mpe nguvu, yote anenayo yatoke juu mbinguni, na hatimaye tukaweze kuyafanyia kazi katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tunaomba Baba, ulipotaka kuondoka kwenda mbinguni ulisema mtakapokusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe wadeni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni zetu, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Haleluya kanisa. Bwana ni mwema wakati wote. Basi niwalike nyote tupate kusikia somo la sadaka leo Juni 5, 2021, ambalo lina kichwa cha somo kinachosema kijana tajiri alipokataa kumtanguliza Mungu. Kumtanguliza Mungu linaweza kuwa jambo gumu. Tunaweza kujifunza nini kutokana kwa kijana tajiri ambaye alikataa kumtanguliza Mungu? Wakati Yesu alipokutana na kijana tajiri, wanafunzi wake walifurahi kuwa na mtu mwenye utajiri wa kifedha akijiunga na kikundi hicho. Hiyo haikudumu kwa muda mrefu, kwani Yesu alimwambia mtu huyo kuuza kila kitu alichokuwa nacho na kuwapa maskini. Hapa kuna kisa cha kile kilichotokea. Yesu alimwambia, ukitaka kuwa mwaminifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ukisoma ile Mathayo 19 sura fungu la 21 hadi 26. Kile ambacho kijana tajiri hakutambua kilikuwa rahisi. Uzoefu wa wokovu wa uhusiano kamili kati ya Mungu na wanadamu ulihitaji kutolewa kwa mali yake. Biblia imerejelea uzoefu huu kama ustawi.
Maelewano kamili na amani na Mungu na wanadamu, mwenyewe na asili. Kwa sisi ambao tumejilimbikizia utajiri bila kujali unaweza kuwa mdogo kiasi gani, pia tunajaribiwa kuhifadhi salama. Utajiri unaweza kutupa hisia ya usalama na nguvu. Utajiri ni baraka kutoka kwa Bwana. Mara tu unapoanza kuamini kuwa ni matokeo ya kazi yetu na haupaswi kushirikishwa mtu yeyote, unaweza kugeuka kuwa laana. Kijana tajiri alitanguliza utajiri wake. Yesu alisikitika wakati hilo lilipotokea, kwa sababu lilikuwa janga kwa kijana tajiri na mwenye choyo kukosa wokovu kwa sababu ya utajiri wake. Kumtanguliza Mungu kuna maanisha kuweka utajiri wetu nafasi ya pili. Ukarimu ni tabia isiyoweza kujadiliwa katika ufalme wa Mungu. Wito. Kijana tajiri alikataa kumtanguliza Mungu. Matokeo yake yalikuwa mabaya kwake na kwa watu waliomzunguka. Upendo wa Mungu hautufundishi kuweka ufalme wake. Upendo wa Mungu hutufundisha kuweka ufalme wake mbele. Mfano wa kijana tajiri ni onyo kwetu leo. Wakati mashemasi wanapokusanya zaka na sadaka, tunapewa changamoto ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Ombi la mwandishi. Mpendwa Baba wa mbinguni, tunakuabudu asubuhi ya leo kwa zaka na sadaka zetu. Tunakuomba ujasiri wa kukutanguliza wewe katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Basi nawasihi tusimame tupate ombi. Basi tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana, ni wewe pekee uliye Mungu wetu. Ni wewe pekee uliyetupatia pumzi na uhai. Ni wewe pekee uliyetupatia mali tulizonazo. Ni wewe pekee uliyetupatia uzima na nguvu ya kuweza kufika mahali hapa leo kama hivi tulivyosimama kukuabudu wewe. Tunakushukuru kwa hilo. Kama ambavyo Biblia katika Zaburi 24:1 unasema ya kwamba mali zote ni mali za kwako. Mungu wetu, imekupendeza asubuhi hii tupate kurudisha kile ambacho kwa siku sita umetupatia. Mungu wetu, si kwamba ni pesa tu, umetukirimia mambo mengi. Akili nayo vile vile ni mali umetupa. Mwili huu ni mali umetupa. Baba, ni vingi ambavyo umetujalia. Tufanye kuvitumia kwa mafao yako wewe peke yetu uliye muumbaji wetu. Tunapokwenda kufanya ibada hii ya matoleo, Mungu wetu wa kweli, tunakusihi ukaribie kwetu, maana hii nayo ni ibada. Gusa kila nafsi ipate kufunguka, ikuabudu kwa njia ya matoleo, hata kuwasilisha nafsi mbele zako ni kafara inayotosha kabisa. Gusa mifuko na kisha Baba, tunakusihi sana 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 utubariki kama upendavyo wewe. Ni ombi letu kupitia katika jina la mwanao Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Basi ni wakati mzuri wa kuweza kutoa zaka na sadaka ambazo Mungu ametujalia, na mpaka leo siku ya Sabato tuko mbele zake.
Mashemasi wako mbele pale na sanduku, na kuna mashemasi wengine wako nje. Najua kwamba mlioko nje na kanisa basi mtapata hiyo huduma kwa mashemasi walioko huko nje. Naomba tu nitoe utaratibu kidogo kwamba kwa sababu mashemasi wako hapa, basi tuko wengi, na kwa sababu tuna wageni, ninaomba tu tutaanza mliokaa kwenye safu iliyoko mkono wangu wa kulia, ambao mko upande huu, basi mtaanza mnapotoa sadaka zenu mbele ya sanduku, mtazunguka kwenye njia hii iliyoko kushoto kwangu na kurudi sasa kwenye nafasi zenu. Baada hapo mtasimama mlioko katikati, na nyie mtaleta hizo zaka na sadaka, na baada ya hapo basi tamalizia mlioko kushoto kwangu kwa imbaji kwaya Bomani, na nyie mtazungukia sasa njia ya mkono wa kulia, mtazunguka kwenye nafasi zenu. Karibuni sana katika ibada hiyo, na walioko mbele yenu ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Ntuzu. Bwana awabariki sana. Karibuni.
Vitu vyote ni mali ya Mungu, dunia vyote vilivyomo, uhai wetu ni mali ya Mungu. Vitu vyote ni mali ya Mungu, dunia vyote vilivyomo, uhai wetu ni mali ya Mungu. Tafakari pendo la Mungu, rehema wema aliotupa. Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoke kwake. Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoke kwake. Tafakari pendo la Mungu, rehema wema aliotupa. Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoke kwake. Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoke kwake. Tunapotoa zaka na sadaka, Mungu atatubariki nyumbani, mashamba yetu atayabariki. Tunapotoa zaka na sadaka, Mungu atatubariki nyumbani, mashamba yetu atayabariki. Tafakari pendo la Mungu, rehema wema aliotupa. Bwana ametupa vyote tulivyo Pendo la Mungu, rehema, wema aliotupa Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoe kwake. Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoe kwake. Tutafakari pendo la Mungu, rehema, wema aliotupa Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoe kwake. Bwana ametupa vyote tulivyo navyo tutoe kwake. Tutafakari pendo la Mungu,